Billnass ana mwanamke chotara half caste, mtoto kaenda hewani jamani, mrefu kuliko Nandy, kampangia Masaki. Nikamwambia wewe shindwa na ulegee, Billnass anaela kumpangia mtu Masaki? Akaniambia Carry, tulia nikupe story. Billnass ana mwanamke mwingine Masaki, kampangia kodi Masaki. Nikakadiria hapo kodi Masaki sio chini ya milioni 2, milioni 3, milioni 4. Yani kodi Masaki upate nyumba apartment sijui 500,000, milioni 1 hakuna, kuanzia milioni 2 kupanda juu. Nikasema Jesus Christ, ile ndoa ambayo tulikuwa tunaitegemea Watanzania, ndoa ambayo wasanii wameamua kuungana na kuoana haitetereki, ni ya Nandy na Billnass. Leo hii Nandy ana kasoro gani? Dada wa watu ameweza kujiedit, ameweza kujifanyia surgery za aina yote, ameweza kujitengeneza vizuri, mtu kifuani saa 6, shepu kishindu kipo. Yani Nandy amekosa urefu tu, angeweza kujibadilisha urefu, ngozi inavutia, nywele ndo usiseme, anavaa vitu brandi. Sasa kilichomtoa Billnass kwenda kutembea na mwanamke mwingine ni nini? Jamani wanaume, mimi nimenyoosha mikono juu. Wanaume sio watu, wanaume hawariziki. Wanaume jamani, kiboko kabisa. Mimi ile ndio ilikuwa kapo yangu ambayo ya mwisho nimesema, kapo za wasanii wengi hazidumugi, wanaachana. Sasa shida ni kwa nini Nandy ameendelea kung'ang'ania sehemu ambayo ameshachitiwa mpaka mimba? Hey! Hapo ndo mimi nikawa najiuliza moyoni moyoni, nasema Nandy imewezekanaje? Mbona kama amechitiwa Nandy hana kasoro yoyote, angeweza kumove on akaondoka na mtu mwingine. Kwa nini anaendelea? Kwa nini ameendelea? Jamani, kuna siri hapa katikati, siri nzito watesi hiyo, naomba ni hey, nifunge mdomo wangu. Bado mnanitaji watesi? Basi naomba huko nisiseme kwa nini, kwa sababu nilikuwa naweza kuiongelea, lakini naomba hiyo nisiseme. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ndoa ya kisasi. Hivi mnanielewa nikiongea kisasi? Huyu anapita huku na huyu anapita huku. Tukifika nyumbani PY, PYG, jamani mme wangu, zinaendelea kama kawaida, lakini kila mtu yuko na njia. Sijui mtakuwa mmenielewa watesi. Watesi, are we together? Hivi imekuwa ndoa ya tuishi pamoja, nje wajue ni mke na mume, lakini mioyoni mwao wanaweka watu wengine. Sijui mtakuwa mna ndoa. Wewe unataka maisha mazuri, achana kudeti na wasanii. Asikudanganye msanii, maisha ya wasanii ni magumu. Yani katika kitu ambacho nilikuwa najua Nandy waliopitia, kurupushano walizopitia na Billnass kuanzia.